Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta kukutana vizuri ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Rushaynah. Rushaynah ameweza kuchanganyikiwa kabisa na mwanaume wa Hamisa Mobetto. Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Kiukweli ameamua kufunguka moyoni na kusema kwamba jamani, jamani, katika wanaume ambao wamekamilika basi ni mwanaume wa Hamisa Mobetto. Yaani kiukweli ndio maana wanasema kwamba timu Hamisa wanasema kwamba jamani, Hamisa awe makini sana na mwanaume wake kwa sababu ni mwanaume ambaye wanawake wengi wanakuwa wanatamani kuwa nao. Kwa hiyo endapo atazubaa tu, unaposikia kwamba kosa moja magoli 100, ndo hii inaenda kutokea kwa Hamisa Mobetto. Inabidi awe makini sana na mwanaume wake, amlinde kwa nguvu zake zote, unless otherwise huyu mwanaume atampoteza, atamwacha hapa hapa Tanzania. Kama kipindi kile Hamisa alikuwa kule China, lakini DMs za wanawake wa kibongo zilikuwa ni nyingi sana. Huenda pia ameamua kufunga safari kuja Tanzania kwa watu ambao pia walikuwa wanamtumia DM wakimtafuta. Kwa hiyo ameamua aje waone wengine kama kuna wazuri kuliko Hamisa Mobetto. Kwa hiyo akikuta kuna piskali, huenda Hamisa akanawia nyuma kama inzi. Kwa hiyo lazima awe makini. Kama Rushaynah tu mwenyewe amesema kwamba jamani, kiukweli huyu mwanaume amekamilika, yani hadi kuongea. Just imagine mwanamke kama Rushaynah anasema kwamba mwanaume anaongea vizuri kuliko maelezo, lakini pia mwili wake uko vizuri, yani body imenyoka. Kwa hiyo unaona si Rushaynah tu, kuna wengine ambao wanashindwa kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wanabaki kumsumbua DM huyu mwanaume. Ni baada ya video ambayo imepostiwa akiwa anafanya interview, huyu hapa Rushaynah akaja kwamba sauti ya shemeji ameisikia jamani, lakini binadamu, yani huyu shemeji kila idara yuko fit. Sare ni orange jamani, nakumbushia sare itakuwa ni orange kwenye ndoa ya Hamisa Mobetto. Sare itakuwa ni orange. Nakumbusha ndugu zangu, ya shemeji yetu sauti yake imenyoka na amekamilika kila idara. Just imagine mwanamke kama Rushaynah mrembo kweli kweli anaandika maneno kama haya. Je, wale wakina nyakunyaku sasa watasema nini? Ndio maana anamwambia Hamisa, you have to be care. Huyu mwanaume wako ataenda na manyakunyaku wa mjini. Wasema kabisa Rushaynah, yani huyu mwanaume kila anachokiongea kimenyoka, mimi mpaka mate ananitoka. I wish ningempata mwanaume kama huyu, sidhani kama ningekuwa nafikiria hata kuchepuka. Wasema kwamba jamani, wanaume wa hivyo wanaga madhara, yani huyu unakuta kwa bed ni 0-0. Lakini jamani napiga chuma, yani Harmonize wanamwambia ile picha ambayo ameweka kwenye wallpaper kwenye simu yake akimweka Hamisa, basi aifute mara moja kwa sababu mwenye mji kaingia, yani huyu ndo mndewa mwenyewe. Wanasema kwamba kabisa mwanaume mzuri, mwanaume amepanda, mwanaume ana kifua, anaongea vizuri, alafu ana true love jamani. Just imagine mtu anafunga safari unatoka China unakuja kwa ajili tu ya kipochi manyoya. Aisee Hamisa unajua kuroga kweli kweli. Wanasema kwamba du, aisee, sitaki kuamini kama kweli Hamisa huyu mwanamume umempata na unamiliki nao ni wa kwako. Hii ni kitu kikubwa sana. God bless you. Mungu amekunyoshea na Mungu amekubariki. Hakika aliyepewa akapewa tu. Endelea kuwanyosha wenye roho mbaya. Wasema Rushaynah, acha wivu, nyendo manyakunyaku tunawaita hapa mjini. Kwa hiyo wewe tayari umeshaanza kutamani mpaka na sauti. Da, walimwengu kwa kweli nyie hamjambo. Wasema kwamba Rushaynah, wewe wa kwako ni Haji Manara, achana na mume wa mtu, Hamisa atakuua, Hamisa atakuua. Jamani kuweni na adabu kwanza. Wanasema kwamba hii ni kubwa kuliko, hii ni kubwa kuliko. Sasa Rushaynah unatamani mwanamke wa mwenzio, acha dharau basi, acha dharau, acha dharau. Wanasema kwamba huyu mwanaume of course kakamilika everywhere, kila kona. Yani ukimwangalia tu mpaka unapata burudani mwenyewe. Mpaka mwenyewe unasema kwamba yes, nimepata mwanaume.
Through Ricky Media.
Hamisa, Hamisa, Hamisa.
We're here with Hamisa Mobetto and Kelvin.
Sasa nadhani amepata mwanaume ambaye ni wa maisha. Wanasema kweli kabisa wanaendana kila mahali, kila idara wamekamilika. Akwambia Rushaynah, kabisa wewe unatakiwa uwe msimamizi kwenye idara ya sare, ili itakapofika wakati watu wakiingia bila sare wafukuzwe mara moja. Hamisa akapata mwanaume. Mimi nasema hivi, hii ni kiboko kabisa jamani, hii ni kiboko, tena ni kiboko kwelikweli. Hamisa akapata mwanaume ambaye anampa furaha na anamfanya aonekane mpya kabisa since day one. This time sasa ni wakati wa kushonesha sare timu Hamisa. Wanasema kwamba mtakufa, mtakufa na vijiba vya roho. Hamisa manyakunyaku ameshaanza kuongea huku, angalia usije kuibia mwanaume wako, maana hawachelewi hawa nguchilo kukuchukulia mwanaume wako. You have to be care jamani. Wameingia wandewa. Kwamba Hamisa, Mungu akulindie mwanaume wako, msije mkaachana, msije mkatengana, maana tunajua maadui ni wengi sana kiukweli. Sisi tunakuambia siku zote uwe na furaha na uendelee kuenjoy kabisa na penzi lako hili. Sisi tunakuombea kwa Allah akusaidie na uweze kudumu na huyu mwanaume wako. Wasema jamani, nasemaje? Yani leo ni burudani tu, yani leo ni burudani, hakuna kupoa, tunawanyosha wale wote. Yani leo ndo leo, msema kesho ni muongo. Yani leo ni party after party, tuna enjoy mwanzo mwisho. Hamisa Mungu ameamua kuwanyosha maadui zake, ameamua kuwakomesha maadui zake waliomcheka Hamisa. Sasa nadhani sura zao zimenyata. Mambo ni mazuri kweli kweli na mambo ni fresh fresh kama kawaida, yani fresh kama pipi ya miti, fresh kama kila kitu kiko safi safi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu sio maana gani. Hizo ni video ambazo zimepostiwa, lakini RUSHAYNA anakwambia jamani, sare nombeni, mzingatie sare yetu itakuwa ni ya orange kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto, siku ambayo atakuwa anafunga ndoa na huyu mwanaume wake, na amefurahia kweli kweli, na mambo ndo kama mnavyoona. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sema, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pia na 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na vitu zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tukasubscribe baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo nakumeja kisha kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy taarifa hizi ambazo kila siku sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. Ciao.